Sasa tutaishi, hatutakufa tena. Kwa heshima kubwa tunakupokea kijiji cha Fukayose. Kwa heshima zote, vijana, wazee, wa baba na wamama. Tumechoka, shida kubwa ni kuuawa kila siku na kupigana kila siku. Ninavyoongea hivi, majuzi nilipigwa fimbo mpaka hapa pana alama na Mang'ati. Niliokolewa na baba mmoja anaitwa Lubo shambani kijijini. Wamang'ati wamekuwa kila siku, hata mahindi yangu yameliwa, nimelima. Mimi ni mama mjane, sina mume, nimeachiwa watoto wanne. Lakini sasa kila ninapojitahidi nikuja nikifikiri nitafanya kazi niishi, watoto wangu waishi wasome, siwezi. Hivi shambani hata akiingia husubutu kumfukuza. Hivi tu nijaribu kumwambia ondoa, nilifukuzwa. Nilivyoanguka akanichapa fimbo ile, baba akaingilia na wengine wakaja huko wakaniokoa. Kijiji cha Fukayose Karabaka huku mimi niko ndani ya Karabaka. Hivi mimi juzi tuliwekwa katibu, mimi nilikuwa katibu mama wakulima na wafugaji. Ile kazi ilinishinda kwa sababu hakuna kinachoendelea, ni wakorofi kupitiliza, hutakaa uweze kuwaongoza na wakiitwa kwenye vikao hawafiki. Hivi majuzi hapa mtoto mjomba wa mwenyekiti wetu alipigwa, alilazwa hapo Bagamoyo, mdomo mpaka leo hujapona. Walivizia nyumbani kwao usiku, ilikuwa mida ya sijui saa 2 sijui saa 1, alipigwa kama sio mtu alikuwa anapita akamuokoa angekufa. Hivyo ni mtoto wa kiongozi, mwenyekiti wa kitongoji. Hivyo mimi ndio maana niliachia ile kazi, sikusubutu kuendelea, maana nilijua wataniua. Na hivi wana kinyongo, wakikuona umefukuza ng'ombe au wakakuona umeingilia jambo lolote, kama tunavyoongea ukute mmoja yuko hapa, utaviziwa nyumbani. Kijiji chetu hizi siku kati wakifa Kidomole, kijijini kwetu Karabaka hatukutoka, walikuwa wanatuwinda huku, walikufa na sisi tulikuwa tunawindwa, watu hawakulala nje. Mwenyekiti wa kitongoji kama yuko hapa atakueleza. Hali imekuwa tete, baba tuokoe.
Haya,
Tunategemea serikali itulinde tusife kama mbwa. Asante mheshimiwa.
haya, Mungu.